Dunia huko mkoani Arusha na tuelekee mkoani Manyara ambako halmashauri ya wilaya ya Kiteto mkoani humo imefuta posho za vikao na matumizi mengine yasiyo ya lazima ili kuelekeza fedha hizo kwenye mambo ya msingi na yenye tija kwa maendeleo ya wakazi wa wilaya hiyo. Uamuzi huo umefikiwa wakati wa kupitia mapendekezo ya mpango wa bajeti ya halmashauri ya wilaya hiyo katika kipindi cha mwaka wa fedha wa 2016 2017 ambapo zaidi ya shilingi bilioni 38 zinatarajiwa kukusanywa na kutumika katika kipindi hicho. Mwandishi wetu Beni Mwepaja kutoka Manyara anatuarifu zaidi.
Halmashauri ya wilaya Kiteto mkoani Manyara imepitisha mapendekezo ya mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2016-2017 ambapo kiasi cha shilingi bilioni 38 milioni 580 zinatarajiwa kukusanywa na kutumika huku matumizi yasiyo na tija yakiwekwa pembeni. Akisoma mapendekezo hayo ya bajeti kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya hiyo Bosco Ndunguru, afisa mipango John Male amesema kuwa uandaaji wa bajeti hiyo umezingatia mwongozo wa serikali wa kubana matumizi na kuongeza wigo wa ukusanyaji mapato.
Gharama za vikao sitting allowance zitakuwa zimeondolewa. Uchapishaji wa t-shirt, makofia na vitu vingine vinavyofanana na hivyo havitaonekana katika bajeti ya mwaka 2016-17.
Baadhi ya madiwani wa halmashauri ya wilaya hiyo wamesema kuwa bajeti hiyo ikitekelezwa ipasavyo itachangia kuboresha huduma za jamii kwa wananchi.
Lakini tumejipanga vizuri kwa mwaka huu wa fedha tukusanye mapato ya ndani wa takriban bilioni 2.
Na tuna hakika tutavisimamia vyanzo hizo vya mapato kwa hali na mali na kuwaeleza wananchi wetu kwamba lengo letu ni tuone mapato ya ndani yaweze kutusaidia.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Kiteto Lairumbe Molel amewataka watendaji wa halmashauri ya wilaya hiyo kusimamia ipasavyo mapato na matumizi ya halmashauri.
Ni bora tukusanye sana za ndani kuliko kusubiri zile zinazotoka nje. Niwaombe sana ndugu zangu kwamba tuhakikishe kwamba hii bajeti ya bilioni 2 kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka mwingine, Mungu akituweka salama, tuhakikishe kwamba hizi fedha tumekusanya.
Baadhi ya wakazi wa mji wa Kibaya wameitaka halmashauri ya wilaya hiyo kuweka vipaumbele katika utekelezaji wa miradi yenye kulenga kutatua kero za ajira kwa vijana, huduma za maji, afya, elimu, miundombinu ya barabara, kwa kuwa sekta hizo ndizo zenye umuhimu mkubwa kwa jamii.
Wangeielekeza sana kwa vijana, hasa sio bodaboda, sababu tulio wengi bado tunaajiriwa, lakini kama tunawezeshwa tukapata za kwetu, tunaweza tukafanya kazi tukaepukana na mambo ya ajabu ambayo yanafanyika na baadhi ya wenzetu mtaani.
Mji unatanuka sasa, tunaomba serikali iongeze bajeti ili maji yafanyaje yaongezeke, maana vyanzo vya maji vingi vya makorongo hamna.
Tunachohitaji katika bajeti ya mwaka huu ya Magufuli, tujengewe soko liwe imara.
Awali akitoa salamu za serikali kwenye kikao hicho, mkuu wa wilaya Kiteto Kanali Samuel Nzoka amewataka wanasiasa kuacha kuchochea migogoro ikiwemo ya ardhi kwenye maeneo yao ili kudumisha amani na utulivu iliyorejea wilayani humo.
Niwaonye ninyi wanasiasa wenzangu, mimi sio mwanasiasa, mwache kabisa kuropoka kwamba Kitali ya Kiteto si shwari.
Mimi ni Ben Mwaipaja, TBC Manyara.